Twautangazia ulimwengu wote ulioko hapa wa wanadamu na majini duniani kuwa katika pungo za Mfalme Kaimu, katika pungo za Mfalme Kaimu kuna pungo ya mwandishi. Baba au Mfalme Kaimu ana enzi ya uandishi, ana mwandishi wake ambaye ndiye anayemwandikia wasia, waraka pamoja na diwani. Vile vile utaratibu huu uko kwenye uganga. Mganga alikamilika wa kisawasawa lazima aate maandishi ambayo yatasomwa mpaka mwisho wa umri wake, na hakika tumefaulu. Tumefaulu kwa kusema kuwa Mzimle ina mwandishi na rasmi leo yuwatangazwa duniani kwa majini na watu. Ameapishwa na kuna shughuli nyingi atakazofanyiwa za kuthibitishwa na vile vile za kupewa uwezo na vile vile za kulindia siri za Mzimle. Mzimle si mahali pa kutezewa, ni mahali hatari. Kwa kuwa Mzimle ni mahali hatari, pana siri zake zenye kumiliki mahali hapa. Pana siri za uganga, pana siri za ufalme na pana siri za ualimu wa mahali hapa. Kwa hivyo Baba Kaimu akabahatika kumlea binti huyu Zainab Othman ili awe mwandishi wake, na alhamdulillah ameandika sana. Hata ukisikia kuna vitabu vaitwa Mzimle, kitabu namba ngapi na namba ngapi, mwandishi ni yeye, yeye ndo ameandika. Haikuwa budi kuwa ule uandishi haukuwa wa mkono wake tu, ulikuwa ni wa marohani wake kwa kuitunuku na kupata malezi hapa Mzimle. Mashallah, ameitumikia Mzimle sacrifice kwa kujitolea, kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, kwa kutaka kwake. Hakufungwa kamba, hakurogwa. Hapa hakuna urogi unaofanyika, hakurogwi mtu hapa, hatujui hata urogi ni nini. Wala hakulazimishwa, wala hakupewa kitamu ambacho pengine kingemfanya akikiona kile kitamu atakipata kila siku hapa ili kusudi asipaondoke. Kwa mahaba yake, huruma yake, mapenzi yake, ametaka binti huyu Zainab Othman kumtumikia Mfalme Kaimu. Watu watumikia, kila mtu na kipawa chake. Ye kipawa chake ni mkono wake. Huu mkono ambao ana ubora nao wa kuandika ndo ameutumia kumwandikia Mfalme Kaimu diwani zake, maneno yake na vile vile nyaraka zake. Amekuwa mtu bora sana Mzimle. Ameweza tambuliwa katika tarehe ya mahali hapa kwa kazi yake nzuri na kwa kutunukiwa shani hiyo. Hivi leo Mfalme Kaimu amemtunuku shani ya fedha, shani daraja la kwanza,
Ya fedha. Fedha.
shani ya fedha. Sawa, hii ni shani ya fedha daraja la kwanza. Shughuli zake zitakuwa zina muhula. Kuna wakati Mfalme Kaimu atamvisha shani ya pili ya dhahabu, eh? Hii ya fedha kutachumwa ya dhahabu, avishwe ya dhahabu. Sasa katika kilinge yeye na ruhani wake ndo watakaokuwa wavaa shani mbili, sawa? Shani ya fedha na shani ya dhahabu, kumaanisha wao ni waandishi wa Mfalme Kaimu, eh? Shani hii rasmi Mfalme Kaimu ameitoa kwenye mkoba wake kama amana yake, kama zawadi yake, kama tunu yake, kumtambulisha kwa kumpa rasmi. Kwa hivyo itabidi bibi huyu kuanzia leo akija kilingeni, shani hii awe nao begani. Hii shani akiivaa begani ina ishara ya kuwa yeye ni mwandishi wa Mfalme Kaimu. Kilinge chochote hafai kuwa bila ishani, na ataibidi ahifadhi, ailinde, aisafishe na aiweke sawa kwa kuifukiza, kwa kunuilia mambo mazuri mahali hapa yaandikwe, yawe ni kumbukumbu ya vizazi vitakazokuja baadaye. Kila kitakachokuja zaliwa baadaye Mzimle kitasoma mkono wake na kitasoma Yaliyo muhimu katika tiba na dawa za Mfalme Kaimu duniani. Kwa hivyo yeye ndiye alihifadhi kumbukumbu hii ya uandishi na akautumia mkono wake kusumbua usiku na asubuhi bila kuchoka kumwandikia Mfalme Kaimu maandishi yake. Tunu ya kipekee baba Mfalme Kaimu ampa rasmi. Tunu hii hapa yetu, yuwapo mpaka rohani wake, jini wake anaitwa nani?
Gugumaji. Gugumaji.
Gugumaji. Rohani wake Gugumaji ndiye mwandishi wa Mfalme Kaimu. Maajabu haya. Utaona sifa zingine twampa binadamu, kumbe twampa nani? Rohani wake, au sio? Huu utumishi watokana na huyu Gugumaji, rohani wake wa kizazi aliyezaliwa tangu na tangu, ambaye tutampunga, tutamuita, tutamfanyia shughuli na tutamtengeneza mambo yake yote. Hakutwi katika umri wake kuwa uzee huyu, ila Gugumaji atakuwa shammiliki kisawasawa, na yuwamuona, yuwazungumza naye na yuwampa maamrisho. Hii ndo raha ya Mzimle. Mzimle hapakai patupu, kama vile debe likiwa nde alikai tupu, litaingia upepo. Basi Mzimle hapakai patupu, hata ikawa hujui kama unaye, basi huitwa na akajitambulisha na akaja. Hivi sasa nashukuru sana, nafurahi. Kabla ya shughuli hii kuanza, yeye kutunukiwa tunu hii, rohani wake amekuja kichwani, yuko rasmi kichwani, ameanza kutiririka machozi bila kusimama, moja baada ya moja. Machozi mengi amemtoka kabla sijamvisha ishani. Niulize, chozi lenyewe chozi la nini? Chozi la furaha, si la huzuni. Kumiliki katika chombo au katika zawadi ya furaha ya Mfalme Kaimu, kutunukiwa ni jambo kubwa, ni jambo linalofaa kutambulika, kuonekanika na kujulikanwa kidunia. Kidunia hakuna asiyepajua Mzimle duniani, ni mahali pakubwa mno. Wafalme, maraisi, mawaziri wakubwa nchi za tofauti tofauti, watu raia na viongozi kadha wa kadha. Mzimle ni nyumba yao. Mzimle yatambulika. Kilinge hichi kina umaarufu wa dunia kwa karne 17 cha Mwalimu Jamadari pamoja na kizazi chake. Leo chatoa nishani. Mimi nashangaa kwa wale waganga ambao watakajifananisha na Mzimle au wajiita wao pia ni wana Mzimle, lakini hawana vilinge vya kuendelea ndani ya panga zao wala nyumba zao. Wao mpaka kutokea sherehe ndio mwana mtu apiga ngoma. Mbona we humudu? Mbona we hufanyi kanuni kawaida ya Jumatatu na Alhamisi? Lazima wafalme wa vitu waitwe, na lazima waingie katika ibada zao, na lazima wapewe maamrisho ya kiutu. Wewe kilinge chako mwaka mara moja au baada ya miaka 5 mara moja, kisha wajinaki wewe hati wewe uweza umzimle au uwezaye umzimle. Mimi ndiye niliozaliwa na damu ya Mzimle, na mimi ndio niliolea umzimle, na mimi ndio niliingia mpaka katika mitihani ya kufanywa vitimbi, ya kusingiziwa, ya kuudhiwa ili ni uwate umzimle. Sikuuata, sikuuata. Kuna kipindi walinifanyia khiana wanadamu ili nifungwe jela kwa masingizio ya urongo ili huu mzimle ufe. Haukufa, umzimle haufi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mfalme Kaimu, nashukuru roho za wanadamu wema zilisimama na maombi, zilisimama na vilio. Umzimle leo uhai. Ukitaka kumaliza umzimle, maliza dunia. Iondoe dunia, umzimle utauondoa. Ndio utaimaliza hii enzi ya maruhani duniani, na utaondoa ili jina la ufalme duniani la Mfalme Kaimu pamoja na utawala wake wa Mzimle. Hauzimi huu umzimle, haufi. Mi wangapi? Mjukuu wa 17 kuurithi, mjukuu wa 17 kuurithi huu Mzimle. Tangu Mwalimu Jamadari wa kwanza alilelewa na majini, antwaliwa kwa mtoto wa miaka 5 akakalelewa na majini, akiletwa kwao nyumbani ya miaka 25. Ampewa zana zote za kivita, ampewa zana zote za kitiba, na ampewa kila aina ya miliki ya majini. Kwetu sisi hatununui, tunzaliwa. Kwetu sisi Hatupukuti, twapunga. Shaelewa? Twalea tangu nkichanga mpaka cha balehe na chakua. Hii kazi ni kazi moja kubwa mno. Ni kazi moja, kama angekuwa mimi nasikiza misukosuko ya watu au maneno ya watu au naiangalia dunia ilivyo na shida zake, mimi ingekuwa sahihi si mwenye kilinge hichi. Si mwenye kilinge hichi. Tangu nikichukue niate kazi za kiserikali, alhamdulillah, kilinge nyumbani kwangu hakijaanguka wala hakito.
Anguka.
Kilinge cha Mzimle nyumbani kwangu hakijaanguka wala hakito.
Anguka.
Hata adui au hasidi akafanya kitimbi, mimi nawaonea huruma maskini. Watezea mimi hawajui watezea jini. Wale walionitezea wengine sahihi wamtangani waoza. Walitaka mimi nife mbele, wakufa wao mbele. Walioyafanya ya warudi wenyewe. Kila ubaya Mzimle ni mahali ambako hakufanywi mabaya. Kila anayefanyia ubaya wamrudi mwenyewe. Manake sasa hii sifa ya Mzimle ni sifa pekee ya kilinge cha ulimwengu. Nafurahi sana, juzi nilipata simu kutoka Arabuni ya mganga mkubwa sana Arabuni wa Kiarabu. Akazungumza na mimi kwa lugha ya Kizungu. Akaniambia, nimeona mambo yako kwenye YouTube, wata nikuite mfalme wangu. Nikacheka nikasema, ah, wewe ulioko kwenye visima va petroli, wewe ulioko kwenye migodi ya dhahabu, wewe ulioko katika Alkaba, mimi nitakuwa mfalme wako nayekaa kwenye zizi la ng'ombe? Alicheka sana akaniambia, angalia nikwambie mfalme wangu, kama kuna mtu duniani apaswa kukukubali mimi ninakukubali. Mimi maisha yangu sijasafiri nje ya nchi, sijatoka Saudia kwenda nchi yoyote, ila kwa mara ya kwanza nitapanga safari rasmi. Mungu akiniwezesha nitakuja Kenya, Mombasa kwa ajili yako. Na lengo langu mimi naja kukutunuku wewe mkono wangu, nikupe mkono wa hongera kwa kazi yako nzuri. Wewe hukulala, wewe watumikia marohani na majini wema, wewe watibu watu magonjwa yao, wewe watengeneza mambo yako. Nikamwambia, wewe unjuaje kama mimi nafanya yote hayo? Ananiambia, ninajua kwa kitu kimoja, ninakujaribu ndio maana nikakujua. Nilivyoangalia yale maneno yako kwenye YouTube kisha nikakujaribu. Kuna jambo mimi huwa nalitaka kila siku. Mimi na marohani wawili wakubwa. Yule mmoja mimi nishamuona tangu utotoni. Yule wa pili sijamuona. Sasa nilichukua chetezo nikatia ubani nikanuilia na uvumba. Nikanuilia, ikiwa wewe ni mfalme kweli wa majini, basi usiku wa leo rohani wangu aje kitwani yule wa pili nimuone na nimjue. Anaambia furaha iliyoje asubuhi. Nilimuona, alikuja akazungumza na mimi na akaniatia zawadi kitandani na akaondoka. Kwa mara ya kwanza rohani wangu wa pili ambaye sijamuonapo na namtamani muone, amejitambulisha kwa sababu ya heshima yako. Mimi kule kunuilia na kukutaja wewe uzito wako na kukutakia wewe kuwa nimuone yule rohani, basi ninamuona. Sasa mimi nina raha kubwa kubwa sana. Zawadi ambayo ukija Kenya nitakuletea ni ya vitabu vya falaki vingi sana. Kuna vitabu vikubwa vikubwa huku nitavibeba kama boksi zima nikuletee vangu. Hivi vitabu pia mimi ninapewa na wazee wangu, ili uzidi kuenzi, kujenga na kutusaidia sisi ambao hata kama mvaganga lakini tunkwama. Lini mimi rohani wangu sijamuona? Leo wewe kwa kukutaja jina lako rohani wangu ninamuona. Hii miliki wewe unayo. Hichi kipawa baba uzaliwa nacho nchenu, na kweli wewe waitikwa, waitikwa na wafalme wa miliki ya Suleimani. Kwa hivyo mimi nina raha sana. Sasa mahali kama hapa Mzimle, wakati sisi twatumikia dunia, twatumikia wanadamu kwa marohani majini wema, ni bora mtu tu akiwa yeye ana upinzani wake ajiandae naye kupewa upinzani wa majini.
Isiwe baadaye anirushia jini. Haturushi mtu jini. Haturushi mtu jini kabisa. Jini wewe mwenyewe uliotaka ubaya mahali hapa kupafanyia. Wewe angalia, tumeendesha kilinge kwa muda wa miaka mingapi sasa? Tangu mimi mpashike mahali hapa, sijaangusha ufalme wa Kaimu, wala sijaangusha kilinge, wala sija resign nikatafuta kazi ya kuuza madafu mimi barabarani, wala kwenda Saudia mimi kwenda kufua nguo za Mwarabu.
Miaka mingi, miaka mingi.
Miaka mingi nimekishika kilinge kutoka kwa mzee wangu Maalim Amir bin Jamadar bin Amir bin Kai mpaka leo. Twende juu twende chini, mimi nacho. Wakipenda wasipende, mimi nacho. Wakinitakia mazuri, wakinitakia mabaya, mimi nacho. Na mpaka hata kukitokea gharaka, pigo la kidunia, mimi bado narudi kilingeni baada ya ushindi. Nilipata ushindi. Majini kweli hawamwate mtu. Majini watakuata utingishwe, lakini ushindi watakupa. Watatia tahayuri wanadamu kuwa nyinyi tu hata mkimbie, lakini kukimbia si kufika. Sawa? Mtoa jasho lenu tu, lakini leo sisi tumfika. Wafika wapi majini? Waniregesha kilingeni, kazi naziendeleza mimi. Kazi naziendeleza. Aje hapa namtumikia kwa shida yake, kwa magonjwa yake, kwa mambo yake, kwa matatizo yake. Mimi nashughulikia watu ulimwengu mzima. Alhamdulillah, leo mpata manufaa mahali hapa watu. Sasa mimi nasema hii kazi ina nyanja zake. Katika nyanja zake, katika nini yake, katika ubora wake ni kuwa mimi pia hupata vyeo vya kirohani nikavimilikisha. Mojawapo ilikuwa ni muhimu Mfalme Kaimu awe na maandishi yaliyokaa yatakayosomwa na kizazi na awe na mtu wa kuyaandika. Na leo hii bibi huyu Zainab ameweza faulu kuwa mwandishi rasmi wa Mfalme Kaimu, ambaye hata siri za ufalme wa nyumba hii atapewa yeye. Siri za ufalme wa nyumba hii atapewa yeye kuziandika na kuzihifadhi, mtu mwingine asizijue. Manake masala ya utabibu masala mazito, hayataki kila jambo hadharani, yataka kila jambo mafichoni. Sawa? Kwenye utabibu si kila jambo hadharani.
Hadharani,
Mambo mengine yatakiwa yawe wapi?
mafichoni.
Mafichoni. Yawe yajulikana na mtu mmoja aliyeaminiwa na majini wenyewe. Sawa?
Naam.
Aliyeaminiwa
Na majini wenyewe.
majini wenyewe. Sawa? Kwa sababu zile siri nikimpa huyu, yeye anaye atatakiwa azihifadhi zile za moyo wake, bali si kuandika tu, zingine kuzihifadhi moyoni, eh?
Naam.
Kwa hivyo twamshukuru sana Mwenyezi Mungu na twampongeza Mfalme Kaimu rasmi hivi leo namvisha shani hii ya milki ya uandishi, eh? Ametunukiwa, eh? Na Mfalme Kaimu ameandika, mashallah, Mungu amweke. Mkono wa muandishi Zena waandika Mzimle soma.
Waandika mkono wa muandishi Zena, waandika Mzimle soma. Awe mkono wa muandishi Zena, andika Mzimle soma.
Mkono wa mwandishi Zena, waandika Mzimle soma.
Mama no.
Awe mkono wa muandishi Zena, andika Mzimle soma.
Mama
Mkono wa mwandishi Zena, waandika Mzimle soma.
Nawe mkono wa muandishi Zena, andika Mzimle soma.
isikieni,
Mkono wa mwandishi Zena,
Mkono wa muandishi Zena, andika Mzimle soma. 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 Ugangani shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu we hanipi usingizi, na jini wangu we hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu we hanipi usingizi, na jini wangu we hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu we hanipi usingizi, na jini wangu we hanipi usingizi.
Haya we! Hey! Ah. Shana shana wele.
Hanipi usingizi.
Wala mchezo Mzimle.
Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu
Hanipi usingizi. Hanipi usingizi.
shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi.
100 na ina. Kule nyuma. Kule nyuma. Eya! Eh!
Shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi.
Hey! Inua sauti bana.
Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi. Shana shana wele ugangani, shana shana wele ugangani, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi.
Eya!
Shana shana wele hanipi usingizi, na jini wangu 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 hanipi usingizi.
Leo tu. Piga kofi.
Wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi, na jini wangu hanipi usingizi.
Jini msomi, jini msomi, Baghdadi kuna watu.
Jini msomi, jini msomi, jini msomi, Baghdadi kuna watu.
Jini msomi, jini msomi, jini msomi, Baghdadi kuna watu.
Jini msomi, jini msomi, jini msomi, Baghdadi kuna watu.
Baghdadi kuna watu. Soma mwalimu soma,
Kofi. Kofi.
Watamu.